Hamisha.
Tupo katika viwanja vya michezo, tupo Moshi Club, na leo lililoleta hapa ni mchezo wa gofu, na hii inarejea tena katika klabu hii ya Moshi baada ya takriban miaka 14 kukosekana, na hii inajulikana kama Moshi Open Golf 2024. Isa ni mratibu wa mashindano haya na mwenyekiti wa Moshi Club kwa ujumla, eneo hili ambako kunafanyika michezo tofauti tofauti. Tunataka kufahamu ambacho kinataka kuendelea tarehe 27 mpaka 29 ni nini hasa hapa.
Baada ya miaka 14 iliyopita ndo tunafanya tena mashindano ya Moshi Open ambayo yalikaa ndani ya miaka 14 hajafanyika katika kiwanja chetu cha Moshi Club. Na hajafanyika kwa nini? Hajafanyika kwa sababu kiwanja kilikuwa kimeharibika na kulikuwa na changamoto kidogo ya uongozi. Kwa sasa tumekaa vizuri, tuna viongozi ambao tumesimama kwenye utaratibu ambao unatakiwa kuwepo. Kwa hiyo tukaamua sasa tufanye mashindano haya ya Moshi Open kama kufufua uwanja wetu na kuambia watu kwamba uwanja wa Moshi Club uko vizuri kwa ajili ya kucheza golf.
Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na wadhamini wa mashindano haya.
Sisi ni main sponsors wa hii event ya Moshi Golf Club ambayo ni opening Moshi Golf Club, itafanyika kuanzia tarehe 27, 28 na 29, final day. The reason to why we're sponsoring this is because of the late Lucas Tarimo, who was the vice chairman for this golf club for a very long time. Na haijawa opened au hamna activities zimekuwa zikifanyika frequently for the past 14 years kama Hilda Vigo alivyosema, na tumeona ni opportunity kuanza huu mchezo na kuendeleza legacy ya mzee Lucas Tarimo, lakini pia kwenye brand yetu ya High Life pamoja na Derrick Global Trading.
Sisi ni wadau wa michezo na tumekuwa tukishirikiana na taasisi mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro, lakini pia nje ya mkoa wa Kilimanjaro kuhakikisha shughuli zote za michezo zinaenda vizuri.
Baadhi ya watu ambao wamezungumza ni pamoja na professional golfers wa hapa Moshi, wamezungumza mtazamo wao kurejea kwa mashindano haya.
Kwa mwaka huu tukasema sisi tutachezesha Moshi Open kipindi cha Disemba, kwa sababu tunajua Disemba watu wengi wanarudi nyumbani na wengi pia ni golfers. Ukiangalia wanatoka Dar es Salaam, wanaotoka Morogoro, wanaotoka kila mahala, Arusha. Kwa hiyo tumeona ni vyema kuwaalika kuja kujumuika na sisi kwenye haya mashindano ambayo yatafanyika tarehe 27, 28 na 29 Disemba.
Tunaye Sofia Vigo, huyu ni mmoja wa malejendari katika mchezo huu wa gofu na hasa akihamasisha jamii ya wanawake kushiriki zaidi kwenye michezo hii.
Ni kweli mpaka sasa tuko vizuri. Umeona tumekuwa na timu kubwa. Tunamshukuru mkuu wa magereza mkoa wa Kilimanjaro, ametusaidia kikubwa kuweza kutupa usaidizi wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza kiwanja chetu kwa ubora zaidi.
Tunakwenda kufanya mashindano baada ya miaka 14 katika klabu hii ya Moshi. Wewe hili ulikuwa unalitazamaje hasa?
Mimi kama mdau wa gofu na nimeshakuwa zamani nilikuwa rais wa chama cha gofu wanawake, sasa nimeachia ngazi, kwamba najua umuhimu wa kuwa na viwanja Tanzania. Baada ya kuona ndani ya miaka 14 hiki kiwanja hakikuweza kufanya mashindano yote, tuliamua kusimama imara na uongozi wa club ili kuweza kurudisha uwanja wetu wa gofu vizuri, na ndio maana niko hapa leo.
Mtazamaji wa Clouds TV, huyu ni Sofia Vigo, mmoja wa wadau wakubwa wa mchezo wa gofu hapa katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini na Tanzania kwa ujumla. Mimi sina la ziada kutoka hapa katika uwanja wa gofu Moshi Club. Mimi ni Dickson Busagaga wa Clouds TV.